Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, nukta tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada MUNALOVE. Kuna video moja hapa ameweza kuposti akiwa anacheza, halafu jinsi alivyovaa basi watu wanasema kwamba huyu ni bora angejitoa kwenye utumishi, lakini wale watu wa mambo wanakwambia usimjaji mtu kwa sababu ya matendo yake ambayo unayaona kila siku, lakini kumbe moyoni mwake yuko tofauti kabisa. Ndio maana hata Tanasha Donna Oketch huwa anasema kwamba yeye ni Muislamu, lakini masuala ya mavazi yasiwafanye watu mkawa mna hukumu na kumuona kama vile yeye ni mtu ambaye hafai, kwamba oh, mara unazingua unavaje hivyo, na mara wewe sio mtu mzuri, mara wewe unaibisha dini. Hapana, anakwambia dini ya mtu inaanzia moyoni. Kwa hiyo huenda pia dada yetu MUNALOVE kuonekana hivyo, kuonekana anacheza anajiachia namna ile, na watu wanasema kwamba huyu mwanamke sijashavurugwa, lakini watu wengine wanasema kwamba wanaenda mbali na kusema kwamba toka amepata ile changamoto kumpoteza mtoto wake Patrick, basi hajawahi kuwa sawa hadi leo. Ndio maana akili zake mnaziona iko hivyo, yani zipo hivyo, utaona anacheza, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo anasema kwamba ni kwa sababu ya stress na msongo wa mawazo wa kumpoteza mtoto wake. Huyu ni mama mchungaji akiwa alikuwa akionyesha ubora wake akiwa anacheza. Yuko vizuri by the way, yuko vizuri. Mambo ni safi safi. Mambo ni poa kabisa. Huyu aja kusema kwamba akaja akaposti hiyo video, mtu angalie kwanza, halafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hii video kuwa imepostiwa. Kama tukuangalia wasema kwamba Mithali 28 mstari wa 18 wasema kwamba aendaye kwa unyofu ataokolewa, bali mkaidi wa njia zake ataanguka mara. Wasema sijui kamchamba mtumishi gani jamani, huyu MUNALOVE ana mambo kwelikweli. Toka afiwago na mwanaye basi kashajitupa kabisa, lolote limkute, yani yuko tayari, amekuwa kama kifurushi hivi. Mchele kitumbo lazima wajifutue, watajua wapi jamani, hakuna mlokole hapo. Usikute ni Zumaridi huyu, wasema eti mlokole da, huyu mwanamke kwa kweli ana shida sana, shape kama lote, amefanya surgery ndio maana anakuwa na shape kama hilo. Sema leo mapepo yamepanda, ndio maana anafanya haya yote maupuzi. Jamani, hiki ndo nini jamani? Huyu mwanamke ni kujaibisha tu kila kukicha, hanaga hata hofu ya Mungu na kuogopa kwamba anayoyafanya anakosea. Yeye kwake anaona yupo sawa kabisa. Kalio moja la mchongo hata alitingishiki, yani alivyo ni basi tu. Mapepo ya kilokole au wasikwamba unajivika kilemba cha ulokole, kumbe ndani yako tofauti na wala usizuge kwa jina la Yesu. We mwanamke, tabia zako na muonekano wako unaonyesha kabisa sio mzuri, unaoyafanya wala hayafanani kabisa na wewe. Wasema anajichetua naye, anajichetua naye, yani mwanzo apate track atulii. Toka amefanya surgery limemfanya kabisa siku hizi awe ni mtu kalio lake ndio liwe la kulingishia watu na kujiona yeye ni mzuri, lakini akumbuke anachokifanya Mwenyezi Mungu hapendi. Wasema kwamba angekuwa mwanae kidogo angejiona mama, but sasa hivi yuko mwenyewe anajiona kama ana miaka 23, anakufuru tu Mwenyezi Mungu. Labda angekuwepo mwanae tungesema kwamba ana hofu, anakuwa anaogopa mwanae asije kumuona.
Damu navaa crop top basi. Yaani mwanamke sijui ameshakuwaje, toka amempoteza mwanaye akili yake ishakuwa ya hivyo tu siku zote. Kwa hiyo tunamwambia kwamba abadilike jamani, sio vizuri, kwa sababu kitu ambacho anataka anakifanya wala akimpendezi Mwenyezi Mungu, matendo yake ambayo anafanya wala hayafanani, kwa ni bora akabadilisha mtindo wa maisha. Yeye ni yeye, usimpangie maisha. Mambo hayo hayawahusu, unaambiwa mambo hayawahusu. Huyu akaja sema kwamba dada yangu kipenzi, natumaini hauko kwenye mahusiano na Snoop Dogg. Huyu asema kwamba naona mlege upo mahala pake. Uko good sana MUNALOVE, wasema umependeza MUNALOVE, fanya kile moyo unapenda, usipangiwe na watu jamani, naomba buti hilo. Wasema kwamba more love kutoka Kenya sweetheart. Wasema kwamba tako lako la buku. Wasema kwamba udangaji tu kujifanya mtumishi wa Mungu, nyoo mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mayahudi, mbwa koko wewe. Wasema watu wanahukumu jamani, hebu mwacheni dada watu aishi maisha yake. Wasema kwamba anampenda sana huyu dada, hana majivuno, anawajibu mashabiki zake kama sio star vile, yani hajaweka ustar mbele, una moyo mzuri sana wewe mwanamke. Tajiri una baraka kweli kweli. Wanasema kwamba alo, wewe mwanamke ni hatari. Wanasema kwamba jamani, safi sana hiyo njio kwangu, njoni kwangu ni fall pia. Wanasema dada yangu MUNALOVE, mimi nakukubali sana toka enzi hizo. Wanasema hivi umechukuliwa kweli au tuanze kurusha ndoano tujaribu bahati yetu kuwa na mtoto mzuri kama wewe? Wanasema kwamba my sister, hiyo uvaji gani jamani, mbona sio vizuri jamani? Mungu nikiwa mkubwa niwe na wowo kama la MUNALOVE, nakupenda sana mpaka nakupenda tena. And what you want huku duniani hapa mwenyewe zaidi ya Mungu ndo kila kitu, lakini mengine tu ache yapite. Wasema sina jinsi ya jinsi ulivyo, sina cha kuongea wala kuongeza, ila uko vizuri sana MUNALOVE dada, una mambo kwelikweli, una heka heka nyingi mno, ila ongela sana. Wasa kwamba du, mama mchungaji umechachuka kwelikweli. Wasa kwamba na kuingia wasa nikiangalia tu hizi picha zako zinanichanganya kwelikweli. We dada ulivyovaa na ulivyo hata hamwendani kabisa. Uwe basi mstaarabu kidogo, ujistiri. Mwenyezi Mungu anapenda watu ambao wanajistiri na wenye hofu ya Mwenyezi Mungu. Wasi kwamba da MUNALOVE jamani, si kwa kufanya hivyo jamani, haupendezi. Hebu badilisha basi kidogo. Haya mambo sio vizuri. Mimi huwa spendi. Mimi huwa spendi. Sijui wewe una maoni gani jamani, weka comment yako hapo chini step nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa kabisa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once with me kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.